Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi ndugu yako Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Naomba niombe kabla hatujaingia kutafakari neno la Mungu. Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako. Tunakualika Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, utuongoze na ututetee na kutupigania kwa neno na tendo katika jina la Yesu Kristo. Mguse mtazamaji wangu, neno lako hili likafanyike kuwa afya katika mifupa yake, na sura yako ionekane kwake, sura yangu ipotee, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, mimi sasa umri wangu huu haipungui miaka 40 nikiwa ninamtumikia Kristo. Toka ujana wangu namtumikia Kristo, haipungui miaka 40. Nimekuandalia ibada takatifu ya kuinua moto katikati ya uzao wako. Nimekuandalia mwangaza, ibada ya mwangaza, kuinua mwanga katikati ya uzao wako. Kuna giza litakimbia, huu moto utamkimbiza huyo nyoka. Nyoka yule aliyeonekana Eden ndiye aliyeonekana kipindi cha Yesu anamjaribu jangwani. Nimekuandalia nuru, ibada ya mwangaza katikati ya maisha yako. Ni Jumapili ya wiki hii, uje na mshumaa ni uwashe, alafu muubebe namna hii, uwe ni mwanga katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Usisahau, asilimia kubwa ya watu wengi wana kawaida ya kubeza na ubinafsi. Siku moja Yesu na wanafunzi wake wakawa wako baharini, afu Yesu akashuka kwenye mashua akaanza kutembea juu ya maji. Baadaye Petro akafurahishwa na tendo lile, na Petro naye akamwambia Yesu, na mimi naweza kuja? Akamwambia njoo. Petro naye akatoka kwenye mashua akaanza kutembea juu ya maji. Wakati anatembea juu ya maji, upepo ukatokea, akautazama upepo, alafu Biblia inasema akazama. Unapotaka kufanikiwa mahitaji yako, usisikilize upepo mwingine, sikiliza neno la Mungu tu na mtumishi wa Mungu anapokuita. Focus na kwenda mbele. Lakini ukisikiliza mara ni mshauri ndugu yangu, nataka kwenda wewe njoo na mshumaa nikuwafanyie maajabu katika jina la Yesu. Usisikilize, ukisikiliza tu upepo utazama. Hebu nikuulize swali. Yesu alitembea juu ya maji. Wakristo wote tunaamini. Mbona Petro hata kama alitembea hatua 5, kwa nini tusiamini? Angalau ziko injili 4 kwenye Biblia. Mathayo ameandika Yesu alitembea juu ya maji. Mwanafunzi wa Yesu Yohana hakuwepo, Filipo hakuwepo, Bartolomayo hakuwepo, Marko hakuwepo. Mwanafunzi ambaye maskini wa Mungu hakuona kwake kumtangaza Petro kwamba atakuwa amempa ujiko. Mathayo Biblia nzima ndio ametangaza habari za Yesu na Petro kwamba walitembea juu ya maji. Lakini wanatangaza tu Yesu kwamba alitembea juu ya maji. Hata Petro zile hatua chache, kwa nini wasiandike? Hata mwanafunzi aliyekuwa anakaa miguuni mwa Yesu, aliyekuwa anapendwa sana na Yesu, Yohana, hakuthubutu kwenye kitabu chake kuanzia Yohana mwanzo hadi mwisho kusema jamani, Petro naye alitembea juu ya maji. Kakaa kimya. Haya mambo ya ubinafsi sio mazuri. Huu ni ubinafsi. Kuandika tu kwamba na Petro alitembea juu ya maji akiwa hatua chache, unanyamaza kwa nini? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hii ubinafsi tutakwenda mbinguni tumechoka. Petro ametembea juu ya maji. Kubali hata mtu akiwa amefanya hatua 5. Kubali kwamba wakina Moses wamefanya, wakina Emmanuel Lazaro wamefanya, na sisi tumefanya. Ndio kizazi chetu hiki. Mtu nimehubiri miaka 40, nataka kuniambia mimi ni mvulana, ni kijana. Kwa hiyo tupendane watumishi wa Mungu. Ndio maana mimi kumwataki mtu au kumzungumza mtu huwa nashindwa, siwezi. Nafundisha tu neno la Mungu. Lakini pia na Petro naye huyo huyo akagundua isiwe tabu. Kama kila mtu anafanya vyake sawa, isiwe tabu. Wamefika tu, angalia pale kwenye mlango mzuri wa hekalu.
Mimi ni mwalimu ndugu yangu, najua kufanya figisu ya maandiko na kufundisha na kupa picha na kupa mwanga. Wamefika kwenye ule mlango wa hekalu, si wakamwona kiwete. Na Petro alikuwa na Yohana, anamfahamu mwenzake Yohana, huwa hamsifiagi. Walipofika tu kwa yule mlemavu, Petro naye akasema tutazame sisi. Lakini mwishoni akasema kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Akaona hii sio tabu, sio kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Akaona hapa na mimi naenda kivyangu. Maana Petro na Yohana walikuwa wanakwenda kwenda hekaluni katika mlango mzuri wa hekalu, lakini kwa lile neno la umoja akasema tutazame sisi. Yule kipofu, yule kiwete akawakazia macho akitaraji kupata kitu kwao. Akawakazia macho, sio kwamba alimkazia macho Petro. Petro akasema hapa nguvu za Mungu na vipaji ninavyo, mamlaka nayo na karama nayo. Akamwambia Petro, hakusema kile tulicho nacho. Naye Petro akakata kona akaenda kivyake. Akasema kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete akainuka, vifundo vya nguvu vikatiwa, vifundo vya miguu vikatiwa nguvu, akaanza kurukaruka. Bwana asifiwe. Unayenitazama, Bwana asifiwe sana. Mpendwa, mpendwa wa Mungu, ubinafsi, watu wenye nguvu ya Mungu wana ubinafsi. Watu wenye nguvu ya Mungu kabisa na miujiza, kutaja huduma ya mwenzake ni vigumu. Wewe huwezi kuona pale Petro amesema tutazame sisi, lakini baada ya kusema kile tulicho nacho, kwa sababu wote wamejazwa Roho Mtakatifu, hakusema Petro, akasema kile ni kwenye kututazama, tutazame sisi. Yule kweli kiwete akawakazia macho, sio akamkazia macho, akawakazia macho akitaraji kupata kitu. Afu Petro akaona hapa natakiwa nitumie hii imani ya ushirikiano itatuletea madhara. Akasema kwa kile nilicho nacho ndicho nikupacho, na mimi nimekuandalia ibada ya kuwasha moto wa mwangaza kwenye familia yako. Kile nilicho nacho na uwezo, nyumba yako itakuwa na nuru, nyumba yako itakuwa na mwangaza, familia yako itakuwa na kile nilicho nacho ndicho nitakacho, sio nitakacho, kile tulicho nacho tutakupa, ni kile nilicho nacho. Paulo Bendera, na kwenda kuweka nuru kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako. Amini yangu, Mungu yupo, Mungu atafanya kazi. Mmekuwa ni viwete, mmekuwa ni vipofu. Kila biashara mnayoifanya haisimami ikatembea. Unasikia watu wengine tu wamejenga, unasikia watu wengine tu wamenunua magari, wewe unasikia tu, wewe unasikia tu. Wewe ni mtu wa kuona tu vitu vya watu wengine, wewe ni mtu wa kuzungumza vitu vya watu wengine. Mwisho utaanza kuwashika uchawi kwamba hawa wanafanikiwa kwa ajili ya uchawi. Njoo niwashe mwanga kwenye familia yako. Haleluya! Kimara Bonyokwa panajulikana kwa Paulo Bendera. Mungu ameniinua, ni baba wa kizazi, ndio nimebaki hivyo hapa, baba wa kizazi ndio nimebaki kuwasaidia. Wewe nichukulie poa. Ndio watu wengi sawa, hatukatai vipofu wanaponywa, hatukatai vibubu viziwi wanaponywa, wanasikia na mabubu wanasikia, lakini kuna watu ni mabubu hawana cha kuzungumza kwenye familia yao. Mjajenga nyumba, si nyumba, si familia bubu. Hamjanunua gari, si familia bubu. Hamna cha kuona kwamba na sisi tuna kiongozi kwenye ukoo wetu ni viziwi, ni vipofu, hakuna cha kuona. Wana hisi tu kwenye maandiko, vipofu ni wa kwenye maandiko tu hawa. Hapana, Biblia inasema mabubu watakwenda mbinguni na wakifika kule wataimba. Sasa wewe ukikazia macho tu ni mabubu na viziwi na viwete, nikuingiza kwenye mstari, unipe mstari huo, unifungulie hapo. Maana Isaya katika kitabu kile cha Isaya sura 35 mstari wa 5. Sikiliza. Yesu anasema kwa kukiri kwako utaokoka. Riabu kasala baba, riabu konselinkadia baba, indelelebo liko saya ni moto mkali. Kwa kukiri kwako utaokoka. Bubu amekiri wapi? Wapi kama ni kwa mfumo wa sala hizi za toba, naja kwako, naja kwako. Bubu amekiri. Kwa sababu ukiwa bubu husikii, ukiwa bubu huongei. Sasa bubu amekiri wapi? Kwenye kitabu cha Isaya 35 mstari wa 5, Biblia, Nabii Isaya anawaona mabubu wako kule mbinguni, nao wanamsifu Mungu. Mabubu wanamsifu Mungu. Maana kwenye makanisa wapo mabubu hawaongei, hawataingia. Elewa maandiko, ufunguke. Kutokuwa na nyumba na kutokuwa na gari, we ni bubu, mbinguni utaenda. Biblia imesema kwamba tumeonekana na wewe unamsifu Mungu wakati ulikuwa ni bubu. Hawa ndio mabubu wanaosema, kwa sababu Biblia imeandikwa hivi, hata mabubu atakwenda. Na Yesu naye ameacha kigongo, aaminie na kuokoka. Kwa kukiri kwako dhambi zako unasamehewa, kwa kukiri kwako utaokolewa. Sasa tunaulizana hapa mpendwa, Bubu anakiri wapi? Hii hapa Biblia. Yule anayenitukana kamwambia kufungulie. Bubu amekiri wapi? Hey, wewe, vitu hivi tumepewa miaka 40 na hubiri hivi vitu. Hizi Biblia hatujanunua tu bookshop. Roho wa Mungu ametupa kwamba hubiri. Kwa kukiri unaingia mbinguni. Bubu Isaya namuona kule. Amekiri wapi? Kuna ububu wa maisha. Familia nzima ni Unafanya kazi gani? Umeolewa? Maziwa yalikuwa yamesimama hivi yameshuka. Unang'ang'ana na dini. Maziwa yamesimama hivi, mwishowe unaanza kujifunika shuka ya baba yako na mama yako anakununulia. Ni bubu wewe. Umemaliza masomo, wazazi wamekusomesha, huna kazi. Si ni bubu? Huna uwezo wa kununua chakula. Si bubu? Sikiziwi. Sikipofu. Sikiwete. Unahitaji kutiwa nguvu miguu, vifundo vya miguu vifunguke. Kwa jina la Yesu, kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Nikiwasha mshumaa wako, njoo na mshumaa Jumapili. Nikiwasha namna hii ukawaka hivi, nani atazima? Na Yesu anasema hivi, taa imeshawashwa. Maana yake kuna ishara ya kuwasha mshumaa. Nani awezaye kuizima? Watoto wako utashangaa tu wanasoma wanafanikiwa. Shukrani kwa usizae watoto wanaotoroka masomo shuleni. Si ni giza hilo? Unahangaika kupeleka shuleni katoto hako kametoroka, kanakuja na mimba. Unahangaika kukanunulia nguo hako kameuza. Unajua kuna watoto wengine wanauza nguo kwa ajili ya kunywa pombe. Na Biblia inasema nini? Inasema hivi, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ribo kansalababa ishelalanda koriaba kekeketeka. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ndio maana unaona na kuhubiri na changanya na Roho Mtakatifu, maana mambo mengine yanahitaji Roho Mtakatifu mwingi sana kuvunja hayo maroho ya mashetani. Ukihubiri tu kizazi hiki, ukihubiri tu kwa maneno matupu bila Roho Mtakatifu kwa wingi, hawakuelewi. Nimekuandalia ibada. Taifa letu liwe na mwangaza, nchi yetu iwe na mwangaza, watoto wetu sekondari wawe na mwangaza, mama zetu wawe na miangaza, waishi maisha marefu, baba yako afikishe miaka mingi na siku za utele, watoto wako wamalize masomo. Usiporomoshe tu ada bila kuwa na maono ya watoto wako. Biblia inasema hakuna kitu chochote kilichofanyika pasipokuwa na neno la Mungu. Utajiri unatamkiwa, pokea roho ya mafanikio. Petro anasema vizuri, kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Sasa mtu unaweza ukamtamkia mtu hata kama huna nyumba, ukamwambia pokea nyumba wakati wewe mchungaji huna nyumba. Petro anasema kile nilicho nacho ndicho nikupacho, mara zaidi, double portional. Unapokea anointing mara mbili. Hakuna chochote unachoweza kukipokea hapa duniani bila nguvu ya uumbaji. There is no anything you can receive in this world without the power of creation. That's why in the book of John chapter 1 verse 1, mstari ule wa tatu kama sio wa tatu, anasema hivi, without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of man. And the light shines in the darkness, and the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it. Umesikia hapo? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wa Mungu, usidharau, usidharau maombi yapo. Anasema na ile nuru ya ng'aa gizani. Nimekwambia wewe niletee tu mshumaa, ishara tu. Na ile nuru ya ng'aa gizani, nalo lile giza halikuiweza. Bwana asifiwe mpendwa. Njoo nikuombee. Heshima maombi. Heshima maombi. Linda kazi yako kwa maombi mpendwa wangu. Hata kama ni mkuu wa mkoa, ni waziri mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ni nani katika eneo la vyombo vya ulinzi na usalama, kwa level zenu mnajijua wenyewe. Heshimu maombi. Kuna watu hawakai kwenye kiti kama hiki kwa muda mrefu. Mnaambulia kupiga picha tu, na siku umeteuliwa mnapiga picha tu na mheshimiwa rais. Unamaliza mwezi unarudishwa nyumbani tena, unabaki kuangalia picha na kile kitu unakiona kile kitu. Ameshakaa mtu mwingine anayethamini ombi na sala. Heshimu sala na dua. Biblia imesema wazi, sala na dua zifanyike kwa ajili ya wakuu na watawala. Usitawale bila sala na dua mpendwa.
Itafikia mahali fulani utaona kwamba wewe una busara nyingi sana na kazi, una akili sana kuliko watu wengine. Mungu awabariki watu wa Mungu, na waombea hata huko mliko. Bwana linde kazi zenu, Bwana linde uzao wenu, Bwana linde biashara zenu, Bwana linde watoto wenu. Hata kama hautakuja, tuma basi mtu alete mshumaa kubariki ofisi yako, inawindwa na watu wengi. Hifadhi la kiroho la Mungu kwa ajili ya kazi yako. Pokea kuhifadhiwa kazi yako, pokea kuinuliwa biashara yako, pokea kuinuliwa watoto wako, pokea heshima na ulinzi wa ofisi yako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.